Kumekuwa na slogan information ambayo imeweza kusambaa, lakini ni issue ambayo watu wengi wamekuwa wakitolea ufafanuzi kwa upande wao, lakini pia nimejaribu kuweza kupitia akaunti ya mbea maarufu Tanzania, hapa namzungumzia Mange Kimambi. Of course bwana, kulikuwa na ile issue ya Ngorongoro kwa baadhi ya Wamasai ambapo waliweza kuweka mgomo wa eneo hilo la Ngorongoro kuweza kuwa na msululu wa umati mwingi sana wa Masai, na kuna video ambayo iliweza pia kusambaa ambapo kwa asilimia kubwa wanachama kutokea kwenye chama pinzani, ambapo hapa nazungumzia chama Chadema, of course wamekuwa wakichukulia kama ni sehemu ya advantage, lakini siku zote huwa nasema kabisa, kabla hujalaumu, kabla hujazungumza, inabidi uweze kutake action, kuweza kuhoji, lakini pia uweze kuhakikisha kabisa kwamba unajaji kabla ya kuweza kutoa maamuzi ama kuweza kuzungumzia jambo fulani. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Dr. Samia Suluhu Hassan, sijajua ni kwa nini ama ni kwa fakti gani, kwa sababu hata Mange Kimambi amezungumza kwa ubaya ambao yeye mwenyewe anaujua, lakini pia kwa sababu tu always amekuwa yuko against na mama, na yote kwa yote, siku zote mtu ambaye always unakuwa uko tofauti naye, yani hata kama afanye jambo zuri vipi, ni lazima uta crash na uta criticize. So imekuwa ni issue ambayo pengine ningetamani sana kuweza kuona kwa kila ambacho wewe mtazamaji, lakini pia wewe ambaye unazidi kutusikiliza kwa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboy Media, lakini pia ukiwa kama mdau wa channel ya Hatuboy Media, pengine una ushauri gani au maoni gani kwa hili sakata ambalo pia linaendelea la Wamasai wa Ngorongoro, ambapo umeweza kuweka mgomo, lakini pia kumekuwa na hitilafu za mambo kadha wa kadha zikiweza kutokea katika eneo hilo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.